Leo tuna mada kali sana, tofauti kati ya hisa na crypto. Hisa nikimaanisha stocks za kampuni mbalimbali kama vile CRDB, Coca-Cola, NMB na kadhalika, na crypto ni kama vile Bitcoin, Pi Network, Dogecoin na kadha wa kadha. Najua ushasikia sana kwa watu wakiongelea kuhusu kuwekeza kwenye hisa au kununua crypto, lakini sasa je, zina tofauti gani? Ipi ni salama zaidi kuwekeza? Ipi inalipa kwa haraka zaidi? Na ipi inaweza kukufanya upoteze kila kitu kwa sekunde moja? Kama haufahamu, basi nisikilize kwa makini sana, kwa sababu hii video itakufungua akili na itakupa uelewa wa kina kabisa kuhusiana na crypto, kuhusiana na hisa na ni jinsi gani unaweza kuzitumia zote hizi mbili ili uweze kupata mapato makubwa zaidi kuliko kutegemea mojawapo tu. Na mwisho kabisa wa hii video nitatoa challenge na mshindi atajishindia crypto coins zenye thamani ya shilingi 100,000 ili kumwezesha kuanza safari yake ya uwekezaji kwenye crypto. So kama una enjoy mafunzo kama haya, basi please like this video na subscribe ili usipitwe na video yangu yoyote ambayo nitaitoa, maana natoa video za mafunzo kama haya kila wiki. Sasa mimi naitwa Musa, ni mjasiriamali, mwekezaji na by profession nina degree ya masuala ya kibenki, uchumi na fedha. Na kwa zaidi ya miaka 8 sasa nimekuwa nikiwekeza kwenye masoko ya cryptos na kwenye masoko ya hisa. Lakini pia ukiachana na hayo yote, ikumbukwe kwamba mimi sijawahi na sitokuja kushabikia makolo hata siku moja. Nipo hapa kutoa elimu tu na sio kutoa ushauri wa kifedha wala uwekezaji. Kwa hiyo sasa hakikisha unafanya utafiti wako binafsi, yani do your own research kabla hujaamua kuwekeza kwenye kitu chochote kile. Hisa ni nini? Kwa lugha rahisi kabisa, hisa ni kipande kidogo cha umiliki wa kampuni. Kwa hiyo ukinunua hisa ni kama unamiliki sehemu ndogo ya hiyo kampuni ambayo umenunua hizo hisa. Kwa mfano, ukinunua hisa moja ya kampuni kama Coca-Cola au NMB Bank hapa Tanzania, ina maana kwamba sasa wewe ni mmoja wa wamiliki wa hiyo kampuni. Kwa hiyo sasa kampuni ikipata faida, basi wewe pia unaweza kulipwa sehemu ya hiyo faida kama gawio au dividend. Bei ya hisa pia inaweza ikapanda. Kwa hiyo bei ikipanda na wewe ukiuza wakati bei imepanda, basi unaweza kupata faida kupitia njia hiyo pia. Lakini usijisahau, maana bei inaweza ikashuka pia. Kwa mfano, kama kampuni ikipata hasara, basi hisa zako pia zinaweza zikapoteza thamani yake. Kwa hiyo endapo utaamua kuuza hisa zako kwa bei ya chini kuliko bei ambayo ulinunulia, basi unakuwa umepata hasara. Hivyo hisa ni aina ya uwekezaji ambao unategemea nguvu ya kampuni, faida zake na uchumi wa nchi kwa ujumla. Nilielezea hili kwa undani sana katika video iliyopita ya kwa nini bei ya hisa ya CRDB imeporomoka. So kama haukuiona ile video, basi baada ya kuangalia ile video nenda ukaangalia ile video as well, kwa sababu ina mafunzo mengi sana kuhusiana na hisa. Sasa tukija kwenye crypto au cryptocurrency, inatofautiana kidogo na hisa, maana crypto yenyewe haihusiani hata kidogo na umiliki wa kampuni, bali ni pesa tu ya kidigitali ambayo inatumia teknolojia ya blockchain. Mfano mkubwa wa crypto kuna Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Dogecoin, Pi Coin na nyinginezo nyingi sana. Pia nishatoa video kadhaa ambazo zinaelezea Bitcoin kwa undani sana, unawezaje kununua, unawezaje kuuza. Kwa hiyo unaweza ukacheki hii channel, utaziona video zote zipo in depth. Crypto haidhibitiwi na serikali moja kwa moja, bali inategemea nguvu ya soko, yani supply and demand, na mara nyingi pia inategemea speculation, yani utabiri wa watu kwamba bei itapanda au itashuka. Na hii ndio maana bei ya crypto inaweza ikapanda juu kwa haraka sana na pia ikashuka chini kwa haraka sana. Kwa mfano tu, mwaka jana Bitcoin moja ilikuwa shilingi milioni 100, lakini mwaka huu Bitcoin ile ile moja ni zaidi ya shilingi milioni 250. Na usishangae kabisa kwamba mwisho wa mwaka bei ya Bitcoin moja ikawa imeshuka mpaka milioni 100 tena. Yaani inaenda kama roller coaster. Sasa hizi ndizo tofauti sita kubwa kati ya hisa na crypto. Tofauti ya kwanza ipo kwenye swala la umiliki. Ukiwa na hisa unamiliki sehemu ya kampuni halisi ambayo ina bidhaa, ina majengo, ina wafanyakazi, ina market share na kadhalika. Ila ukiwa na crypto unakuwa huna umiliki wowote wa kampuni, bali unakuwa unamiliki token tu ya kidijitali ambayo bei yake inaweza ikapanda ukapata faida au ikashuka ukapata hasara. Tofauti ya pili ipo kwenye thamani. Kwenye hisa sasa, thamani yake inategemea na mafanikio ya kampuni na hali ya kiuchumi wa nchi. Lakini crypto thamani yake inategemea sana nguvu ya soko, yani supply and demand, imani ya watu na hype ambayo ipo sokoni kwa wakati huo. Mara nyingi crypto ikiwa on trending kwenye social media au kwenye media na watu wakiwa wanaiongelea sana, thamani yake huwa inapanda kwa kasi sana.
Maana watu wengi wananunua kutokana na ile attention ya kuongelewa kila siku na medias. Tofauti ya tatu ipo kwenye swala la udhibiti na control. Sasa hisa zinafuatiliwa na kudhibitiwa na serikali pamoja na taasisi. Kwa mfano, ukienda Marekani, hisa zote zinasimamiwa na SEC, yani Securities and Exchange Commission ya Marekani. Vile vile ukija Tanzania, hisa zinasimamiwa na CMSA, kwa kirefu inaitwa Capital Markets and Securities Authority. Lakini crypto mara nyingi huwa zinakuwa hazina udhibiti wowote wa kiserikali wala wa taasisi wala wa sheria. Huwa zinategemea teknolojia zaidi na wewe mwenyewe kujitegemea wewe mwenyewe. Na ndio maana sasa kwenye crypto kuna hatari kubwa sana ya kutapeliwa na kupoteza pesa kama usipokuwa makini na usipojua unachokifanya. Kama unataka kuuza crypto zako au unataka kununua crypto kwa usalama na uhakika bila kutapeliwa, basi fanya hivyo kupitia CryptoPesa ambaye ni wakala mkubwa na wa kuaminika wa crypto Tanzania. Ni rahisi, salama na kwa rates bora kabisa. Nitaweka namba za mawasiliano za CryptoPesa kwenye description hapo chini kama unahitaji huduma ya kuuza au kununua cryptos. Tofauti ya nne ipo kwenye risks au hatari. Sasa kwenye hisa hatari ipo, lakini hiyo hatari inaweza ikapungua sana kama utachagua kampuni ambayo ni bora na kampuni ambayo ni imara. Lakini kwenye crypto hatari ni kubwa mno. Unaweza ukapata faida kubwa sana, lakini unaweza ukapoteza faida hiyo yote kama usipokuwa makini. Lakini all in all, crypto huwa zina faida kubwa sana zaidi hata ya hisa, kwa sababu pia hatari yake ni kubwa sana. Na hii ni simple principle kabisa ya economics kwamba the higher the risk, the higher the return. Yani kitu ambacho kina hatari kubwa basi ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa faida kubwa na mapato makubwa zaidi. Na hali kadhalika kwamba kitu ambacho hakina risk, yani kina hatari ndogo sana, basi faida yake pia huwa inakuwa ni ndogo sana. Kwa mfano, ungenunua Bitcoin moja miaka 10 iliyopita, basi ingekugharimu shilingi milioni 1 tu, lakini leo hii unaweza kuiuza hiyo Bitcoin moja kwa shilingi zaidi ya milioni 250 za Tanzania. Hiyo ni faida ya zaidi ya mara 250 ndani ya miaka 10 tu. Tofauti ya tano kati ya hisa na crypto ipo kwenye swala la faida. Kwenye hisa unaweza kupata gawio, yani dividends, na faida ya muda mrefu sana. Ila kwenye crypto hakunaga gawio rasmi. Faida mara nyingi huja pale ukinunua crypto kwa bei ndogo na ukauza kwa bei kubwa zaidi ya ile bei ambayo ulinunulia. Kwa hiyo kuwa makini sana ukikutana na crypto coin ambayo inakuahidi kwamba itakuwa ina gawio. Most of the times projects kama hizo zinakuwaga ni utapeli na utapoteza pesa zako zote. Tofauti ya sita ipo katika muda wa uwekezaji. Sasa hisa ni uwekezaji wa muda mrefu na mara nyingi watu hushikilia hisa kwa miaka kadhaa. Lakini crypto watu wengi sana huwa wananunua ili tu kuzishikilia kwa muda mfupi. Yaani unaweza kukuta mtu ananunua leo ili auze kesho au auze wiki ijayo. Kwa hiyo kwa mfano rahisi, chukulia kununua hisa ni kama vile kupanda mti wa maembe. Utahitaji muda, utahitaji subira ili baada ya miaka kadhaa sasa uje sasa kuanza kuvuna yale maembe kila mwaka kwenye ule mti ambao unakuwa umeupanda. Na crypto sasa ifikirie kama betting ya casino. Ukiweka pesa unaweza ukashinda pesa nyingi sana kwa wakati mmoja au ukapoteza pesa zote ambazo umeziweka. Kati ya hisa na crypto, ipi ni bora kuzidi nyenzake? Sasa hapa hakuna jibu moja ambalo ni sahihi. Ila kama wewe ni mtu ambaye unapenda uhakika, una subira na unataka mali inayokuwa polepole, basi hisa zinakufaa. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unapenda riski kubwa sana kama mimi na upo tayari kupoteza vyote au kupata mara 100, basi crypto inakufaa zaidi. But all in all, ukweli ni kwamba uwekezaji bora zaidi ni ule wa mchanganyiko, meaning diversification. Kuna mwekezaji mmoja mkubwa sana duniani anaitwa Warren Buffett, alishawahi kusema kwamba kwenye uwekezaji wowote, do not put all your eggs on one basket. Yani hii inamaanisha kwamba usiweke mayai yako yote kwenye kapu moja. Jitahidi kutenganisha mayai mengine, weka kwenye kapu tofauti, ili sasa ikitokea yameoza au yamepasuka au kapu lote limeanguka, basi usipoteze kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hata kama unawekeza, wekeza huku kidogo kwenye hisa, wekeza kwenye crypto kidogo. Hisa zitakupa uhakika wa kupata pesa kwa muda mrefu, na crypto itakupa nafasi ya kupata faida kubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo siku nyingine sasa, kama utasikia mtu anakuambia nimewekeza kwenye hisa au nimewekeza kwenye stocks, basi ujue huyo mtu ana umiliki wa kampuni halisi. Na ukisikia mtu anasema nimenunua crypto, ujue ana sarafu za mtandaoni ambazo hazimilikiwi na kampuni yoyote. Na siku zote kwenye uwekezaji, Elimu ndio uwekezaji bora kabisa kuliko uwekezaji wa aina yoyote ile. So kabla hujawekeza kwenye mali ya aina yoyote ile, hakikisha kwamba unasoma, unaelewa hatari yake na unawekeza pesa ambayo upo tayari kuipoteza bila kujiumiza. Kamwe hata siku moja usije ukawekeza pesa ambayo inabidi kesho ununulie maandazi, au pesa ambayo inabidi kesho ulipie ada ya mwanao, au pesa ambayo inabidi kesho ulipie kodi. Huo sio uwekezaji, ni kujitafutia matatizo tu. Maana watu wengi sana wanapoteza pesa, maana wanakurupuka kwenda kuwekeza bila kuwa na uelewa wowote ule. So kamwe usije ukafanya kosa kama hilo. Anza na elimu kwanza, kisha uwekezaji baadaye. Kama umejifunza kitu kipya leo, basi please like hii video, subscribe na washa notification bell ili kila nitakapotoa video uwe wa kwanza kupata video na usikose mafunzo yoyote ambayo nitakuwa nayatoa kwenye hii channel. Pia ili uweze kujishindia crypto zenye thamani ya shilingi 100,000 kama nilivyoahidi mwanzoni mwa hii video, unachotakiwa kufanya ni kwanza, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel, na pili, comment hapo chini kwamba ni coin gani ya crypto ambayo unaikubali na ni kwa nini unaikubali. Nitapitia kila comment na kuijibu, kisha mshindi nitamtangaza wiki ijayo kupitia ukurasa wangu wa Instagram @MansaMusaXIV. Nitaweka link kwenye description below. All the best and thank you for watching. Mimi naitwa Musa na nikuache kama hivi, wekeza kutumia akili na sio hisia. Thank you for watching. See you on the next video.